Ukijua maana ya midfield utamjua Mudathir Yahya. Mimi Simba Sport Club, lakini ukijua middle inataka nini utamjua Mudathir Yahya. Kipa namba 1 Simba, ila tumepelekwa na kipa namba 5 Simba. Hii ni football brother.
Kwa hiki kilichoonyeshwa leo golini kwako, unatamani nani aanze? Aishi Manula arudi au Pinpin aendelee?
Pimp Kamara anabaki kuwa namba 1, ila Aishi ni golikipa mwenye uwezo wa juu, sio tu NBC. Aishi Afrika nzima inamuelewa. Yule ni Air Manula, yule ni Air Manula. Mpira ni kama season. Alikuwa season ya down, sasa hizi ipo katikati ya mlima. Namba yake ipo.
Aishi Manula.
Namba yake ipo.
Kwa hiyo muda wote Pinpin atakaa nje.
Anarudi kwa discipline. Ndicho nilichopenda, anarudi kwa discipline. Baada ya Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwanza mama yetu, rais wetu Samia. Bila yeye umati usingekuwepo. Toka ingie Samia nchi hii, mpira tumeupenda. Makocha wana hamasa, wachezaji wana hamasa.
Tukizungumzia mchezo wa leo kiujumla, kwa namna ambavyo umeuona wachezaji walivyojituma, wamehakikisha kwamba tunafuzu tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani, tena Watanzania wakiwa wengi kweli kweli.
Yeah. Mchezo ulikuwa kiufundi. Nadhani Mwalimu Morocco pamoja na wasaidizi wake Julio, Amri Kiemba na wengine wote waliamua mchezo kwa techniques ya hali ya juu sana. Tumeshinda kwao, tukasema lazima kwetu tuje tuchukue pointi twende Morocco.
Dhana ya uwanja wa
Ilikuwa
Kwa hiyo
nyumbani
rahisi?
yes, kwa rahisi, kwa sababu mimi naamini kwa Hamid Morocco, naamini kwa Amri Kiemba, naamini kwa Julio.
Ilikuwa rahisi.
Nje ya huko, naomba nitoe heshima zangu za pekee sana kwa Watanzania wenzangu waliokuwa wanamwandareti Kapteni Diego Samatta. Leo watu wameona mchango wa Samatta. Nadhani nje ya Boniface Mkwasa, Samatta ndo kapteni pekee wa nchi aliyepeleka national team AFCON mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu, ndugu mwandishi wa habari. Na hiyo leo nawataka Watanzania wote tuweke heshima kwa Kapteni Diego Al Samatta. Amecheza Simba Sport Club, kacheza Mbagala Market, kacheza Genki, kacheza Aston Villa, kacheza Fenerbahce. Kwa East Africa ndio kapteni wetu, sio Tanzania tu.
Tumeona kwenye mchezo wa kule mpaka alikuwa anapigwa makofi na Wakongo.
Watanzania, naomba Watanzania elimu ya uzalendo irudi shuleni. Wakongo wana uzalendo kwa Samatta kile alichokifanya kwenye ardhi yao, lakini sisi Watanzania hatujafundishwa uzalendo. Tunamwandareti Kapteni Samatta kwenye ardhi yetu, lakini kwenye AFCON 3 itabaki historia yeye na vizazi vyake vyote 300.
Kauli mbiu ile ilikuwa nasema uwanja wa Taifa una gundu, bado inabaki pale pale.
Hapana, hapana, hapana. Kauli mbiu kwa Mkapa toki mtu. Uwanja wa kwetu, wachezaji wa kwetu. Ila nje ya Samatta kuna mtu nilikuwa namtazama kama namuona Sego Busquets, Adolf Mtasingwa.
Na
Ukilijua soka utamjua Adolf Mtasingwa.
vijana wa Azam FC.
Ukijua maana ya midfield utamjua Mudathir Yahya. Mimi Simba Sport Club, lakini ukijua middle inataka nini utamjua Mudathir Yahya.
Pinpin kama katoka analia kipa wako.
Kipa namba 1 Simba, ila tumepelekwa na kipa namba 5 Simba.
tusamehe.
Hii ni football brother.
Kwa hiki kilichoonyeshwa leo golini kwako, unatamani nani aanze? Aishi Manula arudi au Pinpin aendelee?
Pimp Kamara anabaki kuwa namba 1, ila Aishi ni golikipa mwenye uwezo wa juu, sio tu NBC. Aishi Afrika nzima inamuelewa. Yule ni Air Manula, yule ni Air Manula. Mpira ni kama season. Alikuwa season ya down, sasa hizi ipo katikati ya mlima. Namba yake ipo.
Aishi Manula.
Namba yake ipo.
Kwa hiyo muda wote Pinpin atakaa nje.
Anarudi kwa discipline. Ndicho nilichopenda, anarudi kwa discipline. Naomba nikwambie kitu kimoja.
Alikuwa analia Manula, alikuwa analia.
Natoa mfano mdogo sana nje ya mechi ya Taifa Stars, ndio? Mchezaji mwenye uelewa atamtii mwalimu kama huyu nani? Samba de Fabrice Ngoma. Mwalimu mgeni alipoingia Ford akawa anamwangalia, lakini Fabrice Ngoma alisoma mwalimu anataka nini. Kwa mimi naamini Aishi Manula ashatambua saizi kocha wa Simba anataka nini, atarudi na yeye ndiye aliyemuita Manula, amekaa naye kikao masaa 3. Aishi, natambua uwezo wako, naomba unataka kuchezea Simba au hutaki? Mwalimu, mimi ni mchezaji wa Simba, ninaipenda Simba. Kwa hiyo Aishi Manula kuanzia Fadlu Davids mwenyewe anamkubali na Watanzania tunamkubali. Hakuna mchezaji asiyekosea. Blaza, mimi shabiki wa River. Hakuna mchezaji tulikuwa tunamhusudu River kama Steven Gerrard. Akateleza na Demba Ba tukawekwa. Akateleza na Chelsea tukawekwa, lakini hatukutoa mapenzi kwa Steven Gerrard. Kwa hiyo wana Simba hatuwezi kutoa mapenzi kwa Aishi Manula siku zote. Tutamheshimu Aishi Manula, tutamheshimu Diego Samatta, tutamheshimu kila mchezaji anayevaa jezi ya taifa. Leo wachezaji nawapongeza sana, wametambua umuhimu wa kuvaa jezi ya taifa, wametumikia. Mwalimu Morocco alipogundua defense line haina uongozi, akamuinua Ibrahim Ame aende kuwa kiongozi wao tu. Ibrahim akaingia akawapa leadership Jobu Baka, wakamtii Ibrahim Ame, tukamaliza. Bwana, sijui tunakwenda Marrakesh, sijui tunakwenda Casablanca, sijui mji gani. Tunamwomba mama tupe ndege tatu twende Morocco.